Samuel Atandi ameshutumiwa na baadhi ya wakazi kwa madai ya kukwamisha juhudi za Gavana James Orengo kuvutia wawekezaji Siaya kupitia mipango yake ya kupinga kufungwa kwa chuo tawi la Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology mjini Siaya. Wakazi wakiongozwa na Joram Nyanga na Francis Odora Molo walisema maandamano yanayopangwa na mbunge mnamo Septemba 11, siku ambayo wawekezaji wanatarajiwa kutia saini mikataba na gavana, ni njama ya kudhoofisha mkutano wa kimataifa wa uwekezaji na biashara ya Siaya. Walisema hatua hiyo itawakatisha tamaa wawekezaji na kuathiri vibaya uchumi wa kaunti hiyo. Hata hivyo, Atandi ametetea msimamo wake akisema chuo kinakabiliwa na kufungwa baada ya kaunti kukataa kutoa ardhi ya upanuzi ikipanga kujenga makao mapya. Alimtaka Orengo kuheshimu matakwa ya wananchi na kumkosoa kwa uongozi wa kimla, huku wadau wa elimu wakitaka kaunti kufafanua, lakini gavana akabaki kimya.
There is an issue here in Siaya. You know, Jaramogi Oginga Odinga University has a satellite campus at the Siaya Farmers Institute in Siaya. That satellite campus has about 1,200 students. I recently received a communication from the Vice Chancellor of Jaramogi Oginga Odinga University that they intend to close that satellite campus. Reason being that the land the satellite is sitting on belongs to the county government of Siaya. And the county government of Siaya has another program for that land.
I have concerns over what is rising in our county and the direction certain political leaders are taking, especially with regards to the matter of university that we have in our county here in Siaya.
Niite Francis Odura Molo. Yes. Kama Mheshimiwa Atandi anataka kuleta university Siaya, Mheshimiwa Atandi yeye yuko kwa budget. Na hapo nyuma ATC tuko na prison. Hakuna kitu prison inafanya katikati ya town. Atandi atoe prison, atafute kiwanja kule Matera ama Barolengo ama aende kule Central Sakwa, apeleke prison huko, achukue university aweke kwa prison.
Na tuangazie taarifa nyingine ambapo chama cha watoa huduma za maisha